Taita Taveta umeingia siku yake ya tano, huku mazungumzo kati ya serikali ya kaunti hiyo na uongozi wa miungano ya wahudumu wa afya yakionekana kukwama, jambo ambalo limesababisha bunge la kaunti ya Taita Taveta kuingilia kati na kuwaita wahusika wa pande hizo mbili kwenye bunge ili kutafuta suluhu ya kusitisha mgomo huu ambao unaendelea kusababisha wananchi kuhangaika kwa kukosa huduma za afya kwenye hospitali na zahanati za umma katika kaunti hiyo. Mwandishi wetu Julius Mariki Mwakivo na ukamilifu wa taarifa hii.
Siku ya tano sasa kama wakaazi wa kaunti ya Taita Taveta bado hawapati huduma za afya. Hii ni baada ya wafanyikazi wa afya kwenda kwa mgomo kutokana na malalamishi yao kwenye kaunti ya Taita Taveta, na hadi sasa bado kunaonekana hakuja kuwa na mapatano kati ya wafanyikazi wa afya pamoja na serikali ya kaunti hii. Imepelekea bunge la kaunti ya Taita Taveta kuingilia kati, na sasa tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za kaimu spika wa bunge la kaunti Anselm Mwadime ambaye amesikitishwa na mgomo huu, na sasa tutakuwa tunapata tu kauli yake kuhusiana na swala hili.
Bunge hili linatambua uzito wa masuala yanayowakumba wahudumu wa afya, na sio wa afya tu, hata wengine katika idara mbalimbali, na kuwapelekea wao kugoma. Bunge hili pia lina madhumuni ya kuingilia kati kuona kwamba mikakati inawekwa na serikali ya kaunti ya kutatua matatizo hayo. Hata hivyo, hilo haliwezekani kwa urahisi ikiwa wahudumu wa afya wataendelea kataa kuzungumza na bunge hili. Nachukua fursa hii basi kualika wahudumu wa afya kupitia kwa wawakilishi wao na vyama vya kupigania haki zao kukubali kufanya mazungumzo na bunge hili kwa ajili ya kusitisha mgomo wao na kurejesha huduma za afya katika kaunti yetu. Tunawasihi wahudumu hao pia vile vile wa afya kuzingatia kiapo walichokula kwamba maisha ya wagonjwa hayatakatizwa kwa kukosa huduma za afya. Tuko na huzuni kwamba huduma za afya zimeweza kusitishwa, lakini vile vile hatujalala, bado tuko imara kutetea mwananchi. Ndio maana tukachukua hatua hii, ijapokuwa hatukualikwa, hatukuhusishwa. Tumesema hapana, sisi kama viongozi jukumu letu la kwanza ni la uwakilishi. Basi wale tunaowakilisha wanalia pale chini, na ndio maana sasa tunachukua nafasi hii kuweza kuuliza kwa nini hili haliko sawa, hili haliko sawa, na mwisho wa siku basi suluhisho litapatikana, na iwapo kuna mahali tutaona utepetevu, mwananchi wa Taita Taveta, sisi kama bunge hatutasita kuharakisha hatua au taratibu ule unaotakikana wa kuwaondoa wengine ofisini ili kuwapisha wale ambao wanaweza wakafanya pia hizo kazi.
Naam, na kilichosalia sasa ni kuona juhudi za bunge la kaunti ya Taita Taveta zitakavyoweza kuchangia katika kusuluhisha mzozo kati ya wafanyikazi wa afya na serikali ya kaunti. Nikiripotia TV47 kutoka eneo la kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Nam, shukran Mariki Mwakivo kutoka Taita Taveta. Kwingineko.